Ibana, karibu sana mtazamaji popote pale ulipo. Hii ni Sports Bando, karibu sana, inakusogezea taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zimetokea katika maeneo mbalimbali ya Tanzania lakini pia kimataifa. Ibana, taarifa ambayo ninakusogezea inamhusu mchezaji ambaye anatazamiwa kusajiliwa ndani ya kikosi cha Simba, kwa hiyo imeipiku klabu ya Yanga ambaye ni striker sasa. Bana, mimi ni wako mwana michezo Deogratus Festo Diof. Instagram napatikana kwa Deofesto TZ. Usiache kusubscribe, kulike na kucomment ili uweze kuwa miongoni mwa wale ambao wanapata taarifa zetu moja kwa moja. Bana, taarifa yenyewe ni kwamba imeelezwa kuwa mshambuliaji wa Vipers Milton Karisa atakuwa mchezaji wa kwanza kusajiliwa na Simba katika kipindi kijacho cha dirisha kubwa msimu ujao wa 2023-24. Ujio wa mshambuliaji huyo unakuja kuiboresha safu hiyo ya ushambuliaji ya Simba ambayo msimu huu inaongozwa na Jean Baleke, John Bocco na Moses Phiri. Karisa aliisumbua safu ya ulinzi ya Yanga wakati timu yake ya Vipers ilipocheza mchezo wa kirafiki katika wiki ya Mwananchi mwanzoni mwa msimu huu. Mbali na Karisa, wapo baadhi ya wachezaji wanaotajwa kusajiliwa na Simba kuelekea usajili wa msimu ujao. Kati ya hao ni Victorien Adebayor, raia wa Niger. Mmoja wa mabosi wa Simba wameliambia moja ya gazeti la Tanzania ya kuwa mshambuliaji huyo amesajiliwa na Simba kutokana na mapendekezo ya kocha mkuu Mbrazili Roberto Oliveira Robertinho aliyekuwa anamfundisha akiwa Vipers. Bosi huyo alisema Karisa anakuja Simba kuchukua nafasi ya Mghana Augustine Okrah ambaye tayari ameomba avunjiwe mkataba ili aondoke. Aliongeza kuwa mazungumzo yamefikia pazuri na huenda mshambuliaji huyo akasaini mkataba mara baada ya ligi kuu bara msimu huu kumalizika. Na mnukuu kile ambacho amekizungumza. Karisa mwenyewe ameonyesha nia ya kujiunga na Simba katika msimu ujao baada ya kufikia mwafaka mzuri na uongozi wakati wa majadiliano. Usajili wake umekuwa mwepesi sana kutokana na uwepo wa Robertinho ambaye aliwahi kumfundisha kipindi akiwa Vipers kabla ya kuja Simba. Ushawishi mkubwa aliotoa Robertinho kwa Karisa ambaye huenda akawa mchezaji wa kwanza kusajiliwa kunako klabu ya Simba. Mwisho wa kumnukuu. Akizungumza na kuzungumzia hilo, meneja wa habari na mawasiliano wa Simba Ahmed Ali alisema kuwa tumepanga kukiboresha kikosi chetu kuelekea msimu ujao, hivyo usajili wetu unatarajiwa kuwa bora kwa kuwasajili wachezaji wenye sifa watakaorejesha heshima ya Simba katika michuano ya kimataifa na ile ya ndani. Hii ni Sports Bando, nimekusogezea taarifa hiyo moja kwa moja. Asante na endelea kuwa pamoja nasi katika taarifa nyingine kadha wa kadha. Lakini pia Instagram napatikana kwa Deofesto 5, hali kadhalika ukurasa wangu wa Facebook andika Deofesto, ukienda pale TikTok andika Deofesto. Asante, mimi ni kutakia wakati mwema na endelea kuwa pamoja nasi. Usiache kusubscribe, kulike na kucomment ili uweze kuwa miongoni mwa wale ambao wanapata taarifa zetu moja kwa moja pale tu ambapo zinakuwa zimetokea.